Kwenye maonesho haya ya tatu ya kitaifa ya SIDO hapa Kasulu, kwenye banda hili la kliniki ya biashara kwa ajili ya kutoa elimu mbalimbali za bima, lakini pia hasa malengo yaliyotuweka hapa ni kusikiliza changamoto mbalimbali za wajasiriamali wetu ambao wako kwenye haya maonesho, lakini pia wananchi wote wa Kasulu na maeneo ya jirani kwa ujumla. Sisi kama Mamlaka ya Usimamizi wa Bima ambayo ni taasisi ya serikali inayosimamia biashara ya bima nchini, kwa maana uendeshaji wa huduma zote za bima nchini zinasimamiwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Bima, ikiwa ni pamoja na kutoa leseni kwa makampuni mbalimbali yanayotoa huduma za bima, kufanya ukaguzi kwenye makampuni hayo yanayotoa huduma za bima, kutoa elimu ya bima na kusikiliza changamoto na malalamiko ya wateja, kama ambavyo sasa hivi tuko hapa kwenye viwanja hivi vya Umoja hapa Kasulu kuweza kufanya na kutimiza hayo majukumu yetu. Sasa kwa maana ya maonesho haya ya SIDO ambayo yamejumuisha wafanyabiashara mbalimbali, wadogo, wakati na hata wengine wakubwa, sisi kama Mamlaka ya Bima tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu mbalimbali zinazohusiana na biashara wanazozifanya. Kwa mfano tuna aina za bima ambazo kwa wenzetu ambao ni wajasiriamali na wafanyabiashara wadogo, wakati na hata wale wakubwa, zinawafaa sana kwa ajili ya kuwa na uchumi endelevu au biashara endelevu katika sekta zao. Kwa mfano, tuna bima ambazo ndugu zetu hawa wafanyabiashara au wajasiriamali wanaweza wakanunua ambazo zina, kwa mfano kwa hawa ambao ni watengenezaji wa bidhaa mbalimbali, wana mashine au zile nyenzo wanazotumia kutengeneza biashara zao. Tuna bima ambayo inaweza ikakava au kuweza kufidia iwapo zile mashine zao zinaweza zikaharibika kwa namna mbalimbali, au zikaibiwa, zikaungua moto, au wakati mwingine inaweza ikatokea wizi katika maeneo yao ya biashara. Kwa mfano, ana duka lake au ana store au godown, mahali ambapo anahifadhi biashara zake. Lile godown au duka ambamo amehifadhi biashara zake likavunjwa au kubomolewa na wezi, wakaiba bidhaa zake zote, basi kama alikuwa na bima ambayo inahusiana na wizi kwa mali zilizoko pale dukani au kwenye store yake au godown, basi kampuni ya bima watamrudishia au watamfidia hasara sawa sawa na kile kiwango ambacho amepoteza, na hivyo basi ataweza kuendelea kuwa na biashara yake vizuri, uchumi wake hautayumba na ataendelea vizuri. Lakini pia kuna majanga ya moto kama ambavyo tunajua. Majanga ya moto kwenye nyumba za biashara kwa maana ya maduka, magodown na hata kwenye store yamekuwa yakitokea sana. Kwa mfano sasa hivi tuna kumbukumbu ambayo sio nzuri ambayo imetokea hivi karibuni. Soko letu la Kariakoo liliungua pale. Wafanyabiashara wale ambao walikuwa na bima kwa ajili ya bidhaa zao waliweza kufidiwa, wakarudishiwa hasara kulingana na kiwango walichopoteza, na hivyo hawakuweza kustaki, hawakuweza tena kurudi nyuma. Wameendelea na biashara zao katika maeneo mengine, huku wakisubiri ile soko la Kariakoo liweze kujengwa, lirudi katika hali yake ya kawaida na waweze kuendelea na biashara. Lakini pia kuna bima nyingine. Kwa mfano kama tunavyoona hapa kuna wajasiriamali mbalimbali na wafanyabiashara wamesafiri kutoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Wamekuja na vyombo vya usafiri, magari, mabasi, malori na kadhalika, yamebeba hizi bidhaa. Humu njiani hizi bidhaa kunaweza kukatokea janga la ajali, labda ile gari lililobeba ile bidhaa likapata ajali, likaungua na zile bidhaa zikateketea, aidha zikaibiwa wakati wa ajali au zikaharibika tena zisiwe katika viwango vile ambavyo vinafaa kuuzika, na yule mfanyabiashara akaweza kupata hasara. Lakini sasa kama alikuwa na bima, likatokea janga hilo la ajali au gari limeungua moto, bidhaa zake zikateketea, basi kilio atakachokilia yeye sio sawa sawa na yule mtu ambaye atakuwa hana bima. Yeye kama alikuwa na bima, janga lile la moto kwenye gari au ajali limetokea, bidhaa zimeharibika au zimeibiwa, kama alikuwa na bima, basi atarudishiwa kiwango kile kile alichopoteza kulingana na hasara aliyoipata. Kwa maana hiyo, Hatapata hasara, uchumi wake utaendelea vizuri na kamwe hatateteleka. Watoto wataendelea kwenda shule, wataendelea kupata chakula na masuala mengine ya maendeleo yataendelea kama kawaida. Kwa hiyo kifupi, hayo ndio majukumu yaliyotuleta hapa, lakini pia nichukue nafasi hii kuwaomba wafanyabiashara wote walioko hapa katika uwanja huu wa Umoja hapa Kasulu, lakini hata katika maeneo mengine ya Tanzania waweze kutembelea makampuni yetu ya bima mbalimbali, waweze kupata elimu za bima, lakini zaidi sana waweze kununua bima kulingana na mahitaji yao, kulingana na biashara wanazozifanya, kulingana na shughuli mbalimbali wanazozifanya. Wakifika katika makampuni yetu ya bima watapata elimu zaidi. Kuna aina mbalimbali za bima. Hapa tunaongelea tu masuala ya hizi bima zinazohusiana na wafanyabiashara na bidhaa zao, lakini ukienda kwenye makampuni yetu ya bima utapata elimu kubwa zaidi inayohusu masuala mbalimbali ya bima, aina mbalimbali za bima, namna gani unaweza ukapata fidia yako, nini ufanye baada ya kuwa umepata janga. Kwa hiyo ninawakaribisha sana hapa katika banda hili la kliniki ya biashara, waje wapate elimu hiyo, lakini pia hata tutakapokuwa tumeondoka hapa waweze kwenda katika ofisi zetu mbalimbali, makampuni ya bima, waweze kutoa elimu hii ya bima.